Penya hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu na sauti yake Itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U-HEARD.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Ukiingia kwenye mtandao huko, mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na mahusiano ya ndugu yetu Diamond Platnumz. Watu wanamuonea huruma, timu zinatoleana mapovu. Sasa hivi kuna timu Zari na timu Diamond wanatoleana mapovu. Kwa nini? Hiyo ni baada ya kuwepo kwa tetesi, fununu kwamba eti penzi lao limevunjika. Licha ya Diamond kutembea kwa magoti mpaka Sauzi, akakutana na waifu wake pamoja na watoto huku na huku, eti Zari akapangua shuti kimya kimya. Yani alimpokea Diamond kwa sababu tu ni baba wa watoto wake, lakini no kwichi kwichi attached. Hehe. Wengine wanasema kwamba Zari amepangusa mipicha yote ya Chibu. Wengine wakasema naye Diamond ameamua kupangusa mipicha mingi ya Zari kwenye peji zake mitandaoni huko. Mara wengine wakasema Zari siku ya birthday ya Diamond akaamua kumute, yani kutomposti Diamond hata kidunchu kumuishi happy birthday. Hehe. Shilawadu, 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 mmenitoa chambo. Shilawadu mmesema kwamba ni lazima shirika la wambea duniani litafute ukweli, lichimbe, lichimbue. Sasa huku na huku, kamati ya roho mbaya imekaa mezani, msinitolee mapovu, lakini imekaa mezani. Safari hii tukasema basi tumshirikishe na robot kwa sababu wanajua Kiingereza ili tuweze kumpata Zari vizuri. Robot yuko tayari? Ndiyo, yuko tayari.
Very much.
Hello, habari.
Nzuri, habari.
Great. My name is Mr. Johnson from G.
Mr. Johnson, how are you?
I'm good, Zari. Here I'm with the company panel who have decided to call you so everyone is hearing you.
Sikia, muulize hivi,
Zari, please wait a minute.
mwambie umesikia kwamba yeye Zari na Diamond wameachana. Je, ni kweli? Kwa sababu kampuni yako wewe Robot na wao yeye na Diamond kuna dili ndefu linaendelea.
Zari, I've heard that you and Diamond are no longer kwichi, kwichi. I mean, are not together.
And what?
And my company, you plus Diamond, we have a lot of deals on the table.
Oh, Mr. Johnson, no, no, no. It's just a bit of issues going on, but there's nothing like that because we do understand the contract we have with G company, and we will continue to work for GSM as per our agreement. So there is really, really nothing to worry about. I mean, there's always going to be a whole lot of drama because, I mean, we are two celebrities and things like that. But when it comes to our endorsement, we take that very seriously because it's our work. We can never jeopardize that. So there's nothing like that.
I've heard that you didn't.
We Robot, mbona utafsiri? Amesemaje?
Okay. Zari, please wait kidogo. Zari amesema kwamba hakuna lolote baya linaloendelea kati yake na Diamond na wanaheshimu sana mikataba waliofunga na kampuni yetu. Vingine vyote tu ni drama drama zinazoendelea.
Okay, sawa. Muulize kama kweli hakuna kinachoendelea kibaya, mbona hakumposti Diamond kwenye Instagram siku ya birthday yake?
Zari, Zari, are you there?
Yes.
I've heard that you didn't post him on his birthday Instagram.
Yeah, those are completely personal things. They have nothing to do with the work we do for the Because I do wish him. I think it's just a point where we are trying to take our personal life away from social media. But the more we seem to be taking it away from social media, the more it's actually getting into social media. So, no, it's nothing like that.
Okay, bravo.
We robot, tulia kwanza, tafsiri.
Zari amesema kwamba wanajaribu kuhamisha maisha yao kutoka kwenye mtandaoni sana na kuyafanya yawe private. Hivyo yeye anazo namba za Diamond, alimuishi kwenye simu yake mkononi, WhatsApp huko na kwenye meseji za kawaida. Kwa hiyo sisi watu wa kampuni tusishtuke. That's good news.
Yes, I am so sorry for all the inconveniences, but tell the boss everything is fine.
We robot, leta simu hiyo.
Zari, Soudy Brown hapa. Poa, uko freshi?
Why are you checking me? I take my work seriously. Why do you even think there's something wrong?
Nikasema bana Shemela huku watu wanasema kwamba Shemela kamwacha Diamond licha ya kutembea kwa magoti mpaka South Africa.
Jamani, kwani mtu lazima ni mpost? Mbona simu yake naye? Maisha hiki tunataka tuitoe tu kwenye social media, lakini the more we try to take it away, unaona kama inazidi kuingia social media. Lakini hamna kitu kama hicho bwana. Hello?
Basi Shilawadu akawa anasema eti Diamond alipokuja South Africa akampeleka Nillan kwenye DNA akagundua kwamba sio wake, ndo maana tatizo lote.
Hamna kitu cha DNA, ule mtoto wa Diamond. Ng'ombe mtoto wa Diamond wapi anasema huyu si mtoto wake?
Okay. Kumbe watu wanasingizia eh?
No, there's nothing like that. There's nothing like that.
Okay. Na hii issue ya Diamond na Hamisa Mobeto mara shetani kumpitia Chibu na nini?
Shilawadu, can we not talk about this? Jamani, niko ofisini, so I really don't have any news for you.
Na watu wakanasema eti umemgomea Diamond kwenda kwenye tamasha ndo ku broke huko.
Eti nimefanya nini?
Umemgomea Diamond kwenda kwenye tamasha ya Uganda.
That's so wrong. That's not so wrong. How did I do that? How, like, how?
Watu wakasema bana damu itamwagika, mambo ya urithi, sijui kugawana mali.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Watu wanaongea, but there's nothing like that.
Okay. Da, mimi nimefurahi sana kwamba bado mko pamoja jamani.
Haya basi, baadaye.
How is Tiffah and Nillan?
They're fine. They're very okay.
Tiffah na iko shule sasa hivi?
Yeah, she's no, but she's on holiday. Sorry, she's on holiday. I have to go. Niko kazini.
Watu wanasema una utajiri mkubwa sasa hivi.
I bye now. I have to go. Bye.
Baby Dylan wa Hamisa unamtambua?
Simu imekatwa, damu itamwagika.
Hatushindi.